Hapa naitwa Kismaty TV Online, unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Kismaty TV. Upangaji wa makundi ya robo fainali kuelekea fainali za klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho umepangwa usiku wa kuamkia leo, huku kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika tukishuhudia Simba ya Tanzania kutoka Afrika Mashariki ikiwa imepangwa na watoto wa Moi Katumbi TPD Mazembe ya nchini DRC Congo. Hii hapa ikiwa ni listi kamili ya makundi ya robo fainali kuelekea fainali hizi hapa za klabu bingwa barani Afrika.
We have in pot one all the teams who became second place, runners up. We have Mamelodi Sundowns, who were second in Group A. Then we have Horoya AC, who were second in Group B. And then we have Constantinois from Algeria, who were second in Group C. And then we have Simba from Tanzania, who were second in Group D. Then this is the pot number 2, where we'll have 3 balls containing the name of the club who finished first in Group A, Wydad, better known as WAC. And then we have in pot number 3, Esperance, who finished first in the group, unbeaten. And then we have here in pot number 4, TP Mazembe, 3 balls of TP Mazembe, who finished first in Group C. And then stay relaxed, Emad. We have pot number 5, where we have Al Ahly Sporting Club as first in Group D. This pot will be empty, the clubs, and then bring it to pot number 6. So we have the of pot number 1. I think is well understood, and we can start with pot number 1. Over to you, Mr. Patrick Mbong.
On commence avec le CS Constantinois.
CS Constantinois, newcomers, but have proven that are ready to dine with the elites, finished second in Group C to reach the quarterfinal, the quarters for the first time. That means now you have to leave pot number 4 out. This is TP Mazembe. Over to you, Samson, please.
Yes. Anthony, as you explained, Constantinois played in the same group as TP Mazembe, and they cannot be in the same group.
Up, they will receive at home. Okay, Matt?
ترجي.
Let's go.
ترجي.
Esperance.
Esperance.
Esperance from Tunisia. First to qualify for the quarters and also the only side unbeaten at the group stage with 4 wins, 2 draws, amazing 40. First quarterfinals already a cracker.
Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns of South Africa. Masandawana are back in the knockout stage. Okay, Matt. He's putting a smile on his face.
No, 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 no.
Mamelodi Sundowns will receive.
الأهلي.
Let's see what you will do. Very interesting pairings indeed. Quarterfinals number 1, quarterfinals number 2. The ambassadors are doing a good job, I must say.
Horoya.
Horoya AC from Guinea-Conakry, the pride of Conakry and the last eight for the successive time. They are the only surviving team. Horoya.
TP Mazembe.
Quarterfinal number 3, Horoya AC will receive
وداد. وداد.
Wydad Athletic Club, for the fourth time in a row, WAC are in the knockout stage of the Premier Continental Club Championship. Final number 4.
Simba.
Simba from Tanzania, surprise packet. Simba beat AS Vita 2-1 on the last day to go through after a 16-year absence. They are the torch.
Will be TP Mazembe, just to confirm.
Mazembe.
TP Mazembe, a regular face at this stage. The Corbeau confirmed their place after 2-0 win. Yes.
Robo fainali hizi za klabu bingwa barani Afrika zinatarajiwa kuanza mzunguko wa kwanza kati ya tarehe 5 na 6 mwezi wa 4 2019, lakini pia mzunguko wa pili ukiwa unatarajiwa kufanyika tarehe 12 na 13 mwezi wa 4 2019, lakini pia nusu fainali zikiwa zimelengwa kufanyika mzunguko wa kwanza tarehe 26 na 27 mwezi wa 4 2019, lakini pia mzunguko wa pili ukitarajiwa kufanyika tarehe 3 na 4 mwezi wa 5 2019, na fainali zikiwa zinatarajiwa kufanyika tarehe 24 na 25 mwezi wa 5 2019 kwa mzunguko wa kwanza, huku mzunguko wa mwisho ukitarajiwa kufanyika tarehe 31 mwezi wa 5 na tarehe 1 mwezi wa 6 2019. Katika hatua robo fainali kwenye upande wa kombe la shirikisho, makundi yamepangwa na ni kama ifuatavyo. Nkana FC kutoka Zambia watakipiga na CS Sfaxien kutoka Tunisia, huku ESS kutoka Tunisia watakichapa na Al Hilal kutoka Sudan, na Hassania US Agadir kutoka Morocco watavaana na Zamalek ya Egypt, na Gor Mahia FC kutoka Afrika Mashariki nchini Kenya watakipiga na RS Berkane ya Morocco.
Matt, over to you, please.
Nakana.
Berkan?
Nakana.
Nkana FC from Zambia. That means we is going to receive. Nicknamed Calabar, they went to after finishing second in Group C.
We have CS Sfaxien.
CS Sfaxien, only unbeaten side at the group stage.
نجم الساحلي. نجم الساحلي.
Etoile. Because there were Sfaxien in one group. So over to you, Mr. Patrick Magic Mboma.
Al Hilal.
Al Hilal, the Sudanese Giants, booked their place in grand style with a 4-1 win over.
حسنية أغادير.
Yes. Hassania Agadir, Husma Better.
I'm happy to confirm it's Zamalek.
Well confirmed, we go according to protocol, ladies and gentlemen, with just 2 points after 3 matches, a superb turnaround saw Zamalek finish top of Group D, with the White Knights are eyeing the first continental title in more than 2 decades. So, again, protocol, Iman.
Gor Mahia.
Gor Mahia from Kenya, not even playing with 9 men, could stop K. K'Ogalo from qualification. The King.
Berkane.
Berkane.
Berkane, they had also a very good series after the breakthrough season last year. The Volcanoes are in the quarters for the second year running, topping Group A, which had fellows Raja and Hassania Agadir. Good. So, just to have a look, we have the first quarterfinals. Emad, what is your take on it? Nkana, CS Sfaxien?
مباراة صعبة جدا يعني.
No favorite.
الفريق.
Michuano hii ya robo fainali kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika yataanza kutimua vumbi mnamo tarehe 7 Aprili 2019 kwenye mzunguko wa kwanza, huku mechi ya marudiano ikitarajiwa kufanyika tarehe 14 mwezi wa 4 2019. Lakini upande wa nusu fainali mzunguko wa kwanza utaanza tarehe 20 mwezi wa 4 2019 na mzunguko wa pili utakuwa ni tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2019, na fainali za kombe la shirikisho barani Afrika zikitarajiwa kufanyika tarehe 19 Mei 2019 katika mzunguko wa kwanza, na mzunguko wa mwisho ukiwa unatarajiwa kufanyika tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2019. Kwa upande wa Afrika Mashariki, timu mbili ambazo ni Simba pamoja na Gor Mahia zimetuwakilisha vyema kwenye upande wa robo fainali kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika, nikimaanisha klabu bingwa barani Afrika ambayo tunayo Simba kutoka Tanzania, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika ambayo tunayo timu ya Gor Mahia FC kutoka pande za nchini Kenya. Hii inaitwa Kismaty TV Online. Unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Kismaty TV na kubonyeza alama ya kengele ukawa wa kwanza kabisa kupata notification ya habari kama hizi na nyingine nyingi ambazo tunazifanya kama Kismaty TV. Mimi naitwa Joseph Samuel.